Leo nataka nimzungumzie antisocial. Baadhi ya watu wamekuwa wakichanganya kuhusu hii haiba au tatizo la kisaikolojia ambayo inaitwa antisocial disorder, personality disorder. Ni muhimu sana na kwa waathirika, lakini pia pamoja na wewe ambaye unatoa elimu ya afya ya akili. Watu wengi wakisikia neno antisocial wanalitafsiri literally. Wanadhani antisocial ni mtu ambaye anakaa ndani tu, hawezi kujichanganya na watu. Hapana, sivyo hivyo. Elewa, kuna aina ya watu ambao wanapenda kuwa wenyewe, hawapendi sana kujichanganya na watu, naita introvert. Sasa introvert anakuwa na huruma, anajali watu, sio kwamba hajali watu, ila hafurahii kuwa katika kusanyiko la watu wengi, anapenda privacy zaidi. Lakini vile vile tufahamu pia kwamba katika hali ya kawaida wanadamu tuna uwiano, hutakiwi uwe mtu wa watu muda wote au peke yako muda wote. Lazima ujue kuna muda wa kuwa peke yako kwa ajili ya kuakisi maisha yako, kujijenga ili uweze kuwa na mahusiano bora unapokuwa na watu wengine. Sasa antisocial ni mtu wa namna gani? Kuwa antisocial sio kutokujichanganya na watu. Kuna kundi moja la magonjwa ya kisaikolojia ambalo linaitwa cluster B ama kundi B. Kumbuka kuna magonjwa mengi ya kisaikolojia na magonjwa mengi ya kisaikolojia huwa moja kwa moja yanawaathiri waathirika wenyewe. Yaani mtu ambaye ana hili tatizo, mwenye tatizo la kisaikolojia ndiye ambaye anakuwa anaumia zaidi. Lakini kuna kundi la magonjwa ya kisaikolojia ambao tunaita dramatic, wanatengeneza drama. Kwa hiyo wanakuwa wanaathiri zaidi watu wengine na jamii. Tunaita ni kundi la cluster B. Katika hii cluster B ndio kuna narcissist, utamkuta hapo, utamkuta antisocial. Na antisocial naye amegawanyika humo ndani, utakutana na psychopath. Ni aibu ambazo zinafanana fanana. Kwa nini? Kwa sababu wote kiwango chao cha huruma kiko chini sana, ama hawana huruma na ni watu wa drama. Wanatumia situation, wana manipulate situations na kuchezea akili za watu kwa manufaa yao. Sasa nikimuelezea tu antisocial. Antisocial ni mtu ambaye hajali kufata sheria na taratibu, hajali wala hajisikii vibaya, yani afito sema ile remorse kwa kuvunja kwake sheria, kwa kutokujali kwake utaratibu, kwa kuumiza tu wengine ili mradi asipite, asikanyage katika njia yake. Antisocial ni mtu ambaye anaweza kujichanganya na watu, ni mtu ambaye anaweza kuwa charming kwa muda fulani ili kuweza aipate njia anayoitaka yeye, na ghafla ukijaribu kuingia katika njia yake anageuka, tunasema anakuwa brutal. Yani anaweza akakufanyia vitu vya kukuumiza, vitu vya ambavyo kiuhalisia havitakiwi kufanyika kulingana na taratibu. Kwa hiyo antisocial sio mtu anapenda kukaa ndani. Antisocial hawa, mtu mwenye aiba hii ya antisocial ama mwenye tatizo hili la kisaikolojia anaweza akawa sehemu yoyote, anaweza akawa kiongozi sehemu yoyote ya kijamii, anaweza akawa kwenye vyombo vinavyosimamia sheria. Unaweza ukawa na antisocial ambaye ni polisi. Kwa ukisikia watu ambao wamepata nafasi ama vyeo, viongozi ama kwenye mfano kama kwenye majeshi kama polisi, alafu wanatumia vile vyeo vyao kuvunja sheria kwa manufaa yao, asilimia kubwa, kundi kubwa la hao wanakuwa na tatizo la kisaikolojia ambalo ni antisocial. Ni mtu ambaye hajali kuhusu sheria, yani sheria haiko juu yake, yani kwake sheria iko chini, muifate wengine, lakini sio yeye, does not care, hajali, anavunja utaratibu, anavunja sheria na kwa kuwaumiza wengine, ili mradi ije kwa upande wake, ije kwa manufaa yake. That is antisocial. Kwa tuweze kuweka vizuri hapo, antisocial si mtu ambaye anaogopa kukaa na watu au mtu anayekaa ndani tu yuko peke yake. Hapana, antisocial ni mtu asiyependa au asiyekuwa tayari kufata utaratibu, asiyetaka, hataki, hayuko tayari, aoni umaana wa kufata utaratibu, anaona taratibu, sheria hazipo kwa ajili yake, kwa anazitumia anavyotaka, anavunja sheria anavyotaka bila kujisikia vyovyote vibaya vyovyote. Kwa hiyo kama kwa mfano kama hana mamlaka, ndio mara nyingi wengi antisocial wataishia kwenda magerezani, sio kama umeelewa? Maana atavunja sheria, atashtakiwa kinyume na sheria. Lakini kama ana nafasi, kama ana cheo, ana uwezo fulani wa kumanipulate wale watu ambao wanasimamia sheria, basi ndo wale watu ambao tunasema wanakuwa kama godfathers, miungu watu wale ambao hawakamatiki, hawagusiki, those are antisocials.